Sasa kutoka tarehe 1 Julai kuendelea, tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit, iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru, sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha, watu wengi wamepoteza maisha, vile vile Gilgil na hiyo Salgaa. Hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga, na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto for the economy of Nakuru County, the economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza, because many people use that road. Barabara hii ya Elburgon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amco, na wamesema hiyo mahali itengenezwe ili tupunguze ajali za barabarani. Si ni kweli? Na vile vile wamesema kuna sehemu zingine tatu mbili kama Mwaura, Mau, na sehemu hizo wameomba ya kwamba tuweke climbing lane na pia tu redesign hiyo mahali kuwe na an extra lane, ndio kama kuna shida kama ni ya kimitambo ya gari, driver ako na nafasi ya kuzuia ajali. Kwa hivyo, kwa sababu ya mambo hayo yote, nataka nitangaze kwa niaba ya serikali, juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amco watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali. Na nimesikiza viongozi wetu sana, kwa sababu wamesema hiyo mahali imechukua mioyo mingi. Na juzi pia mlisikia mwingine hata anajua kuna mahali kunaitwa Nithi Bridge, kulikuwa na hiyo shida. So vile tumepata suluhisho ya Nithi Bridge, lazima pia tutafute suluhisho ya Amco Bridge. Tutafanya that work, and from next week the engineers from the Ministry of Roads and Transport are directed to start making assessments and thereafter redesigning so that we can expand the road a bit and redesign that place to reduce death on the roads.